Ni ushindi wenye mkubwa sana juu unatusogeza naweza sema kama 90% kwa ubingwa. Tunahitaji pointi moja tu kwenye mechi ya kufuata kwa kusema tukue bingwa, na pia ni mechi ya nyumbani na tutafanya nguvu zote juu tuhakikishe kama tunafanya vizuri mbele ya mashabiki wa kwetu.
Kocha, kwenye mechi ya leo, mwanzoni mwa kipindi cha kwanza mlianza kwa kuattack kwa nguvu, kipindi cha pili mkiwa na magoli mawili, haikuonekana ile kasi kama ya mwanzo. Pengine nini ambacho mlikitarget zaidi?
Nikizani umeshafunga goli mbili kwenye dakika 20 za mwanzo. Inatupatia muda, inatupatia nafasi ya kucontrol game. Tumetoka kwenye mechi mingi na tunaelekea pia kwenye mechi mingi. Nikizani tumefanya vizuri kupata magoli kwenye dakika za mwanzo juu inatupatia ile nafasi ya kupumzisha wachezaji. Tunajua kuna mechi zenye ziko mbele zenye hiyo energy yenye tungetumia leo tutahitaji kwenye mechi za mbele.
Mwalimu, mmebakisha alama chache kufikia ubingwa ligi kuu Tanzania Bara. Hii ina pressurize kwa namna moja au nyingine benchi la ufundi pamoja na wachezaji, na nini ambacho mnaongea na wachezaji kuhakikisha wanakaa sawa kiakili?
Nikizani mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu. Ni mechi yenyewe imekuja kwenye mazingira magumu. Tumetoka kwenye mechi mbili ngumu za Confederation, lakini kuona mindset ya wachezaji, attitude ya wachezaji, gisi wako concentrated, gisi wanataka kufikia hayo malengo, ni kitu kizuri kwetu na kinaturahisishia na sisi kazi. Nadhani hivi kwenye mechi ya kufuata ya ligi na wanajua kama ni mechi yenye inaweza ikatupatia ubingwa. Sasa naamini professionalism ya kwao na attitude, positive attitude ya kwao, ni watu wenye haongoji kuambia mara mbili, wanajua kitu gani cha kufanya. Gumu kwenye mchezo wa football ni kucreate kwanza chances. Ukishaanza kucreate chances, ukikosa ni kusema kama umecreate hizo chances. Sasa nikidhani hicho ni kitu chenye cha kukosa nafasi ni kitu chenye unaweza ukatumika yeko na kitu, na ni kitu chenye kiko rahisi pia, kinatokana na mindset ya umeshafunga goli mbili, maybe kuna extra effort hautaki kufanya, lakini naamini kama kuelekea kwenye mechi ya Confederation tutakuja kivingine.
Mwalimu Fiston Mayele leo amecheza dakika 13, ulimpumzisha dakika 77. Ilikuwa ni plani ya mechi ijayo ya kimataifa.
Nikidhani ni plani ya hata mwili wake pia. Tumetoka kwenye mechi mbili ngumu, naweza sema kama yeye na central back wawili wenye wamecheza na Kibwana ndio watu wamecheza dakika 90 mara pili. Mechi ya kwanza Kibwana hakucheza hata dakika 90. Mechi ya Nigeria na mechi ya marudiano. Nikizani wachezaji wenye wamecheza dakika zote zenye hizo mechi mbili ni central back wawili na Mayele. Sasa kwa kusema tujiandae pia kwenye mechi yenye inakuja ya kombe la shirikisho, inabidi na yeye apate muda wa kupumua, kwa kusema ile energy yenye ya kwake tuwe naye katika mechi ya kwanza na Marumo Gallants.
Mwalimu, moja kati ya tukio ambalo limeonekana siku ya leo mwanzoni kabisa ambapo mpira kabla hujaanza, ni tukio la Bruno Gomes, mchezaji wa Singida Big Star, alikuja kwenye benchi lenu la ufundi na kuwasalimia watu wote. Hii imeleta picha tofauti kidogo na watu kusema bana, huenda Yanga wameshamalizana na Bruno Gomes. Kuna ukweli kuhusiana na hizi taarifa?
Hapana, amekuja kusalimia juu kuna goalkeeper coach wa kwetu ni mtu wa kutoka Brazil na yeye anatoka Brazil. Amekuja kumsalimia na kumuwish welcome here, na nikidhani akapata wakati wa kusalimia watu wote, lakini hakuna kitu cha kusajili wala kusajiliwa chenye kiko hapo.